Leo tunafanya uzinduzi wa kuzindua uhamasishaji wa kupiga vita ya virusi vya CORONA ambavyo taarifa zake tumeshazisikia kwa muda mrefu, lakini pia maendeleo ya jamii, kama maendeleo ya jamii tumekuwa tukihamasisha wananchi waache kukutana kwa karibu, wakae mbali mita moja, wavae BARAKOA na waweze kunawa mikono kila mahali wanapoingia kwa maji yanayotiririka na sabuni. Lakini pia tunawahamasisha wananchi kwamba wasiwasahau watoto ambao wameachwa nyumbani kwa muda mrefu sasa hivi, kwamba na wenyewe wanatakiwa wakiwa kule wawe wananawa mikono, lakini pia wasiwaruhusu watoto kuenda kutembea sehemu mbalimbali, mfano sehemu za masokoni wanazurura, wakitoka huko wanakuwa wameshapata vile virusi, wanakuja navyo nyumbani. Kila nyumba tunashauri iwe na ndoo ya kunawia maji na pamoja na sabuni. Tunawahamasisha wakina mama wasiwaruhusu watoto kwenda kufanya biashara ndogo ndogo, na waweze kuwawezesha waweze kusoma wakiwa nyumbani, na pia wafanye kazi zile za nyumbani, sio watume kazi zile za kuenda kuuza labda sijui biashara ndogo ndogo. Tunafanya hivyo kuzuia ukatili wa kina mama na watoto. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa TGNP, wenyewe wameliona hilo kwamba sisi tumefanya kazi kubwa, lakini wameona kwamba na wenyewe waongeze nguvu sasa kwa kutumia gari. Sisi kama maafisa maendeleo ya jamii tumekuwa tukifanya kazi katika kata zote, kwa maana ya kwamba kila kata ina afisa maendeleo ya jamii ambaye anahamasisha kule. Wizara ilituelimisha ikatuambia kwamba kila mmoja aelimishe watu walio karibu nao. Kwa hiyo kwa sasa tunashukuru TGNP kwa kutuongezea uhamasishaji kwa njia ya gari. Kwa hiyo leo tunafanya uzinduzi hapa, wenyewe watatuongezea nguvu, watazunguka kata zote 20. Tunajua kwamba ni ngumu afisa maendeleo ya jamii kuwafikia wananchi wote, lakini TGNP wametuongezea nguvu kusema kwamba watatangaza kwa njia ya magari. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Manispaa Kinondoni tulikuwa tunaendelea kutoa elimu ya ugonjwa huu kwa kutumia magari pamoja na maafisa wetu walioko kwenye ngazi ya kata, na tumejitahidi kwa kiasi kikubwa, lakini wenzetu wa TGNP wameongezea approach nyingine kuhakikisha kwamba wanawalinda na watoto. Elimu tumeendelea sana, lakini tunaona bado watoto bado kama hawalindwi. Pamoja na kutoa elimu, bado watoto wanaonekana wengine wanazurula, wanajazana maeneo masokoni, wanajazana kwenye vituo vya daladala, wanajazana kwenye magari. Kwa hiyo nadhani hii approach waliokuja nao TGNP itatusaidia zaidi kuhakikisha kwamba watoto nao wanakingwa. Na kwa kutumia haya magari tunaomba basi wajitahidi wapite kata kwa kata, mtaa kwa mtaa. Tunazo kata 20 na mitaa 106 Manispaa Kinondoni. Kwa hiyo kwa hizi siku ambazo mtakuwa nasi katika Manispaa Kinondoni, tunaomba sana mjitahidi pale mnapopita katika maeneo ambayo kuna mikusanyiko mingi na watoto wapo, basi na nyinyi mtusaidie kukemea. Kwa hiyo mtatusaidia kufanya coverage kubwa na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote tunakinga na ugonjwa wa CORONA, ikiwa ni pamoja na watoto. Nawashukuru sana TGNP. Changamoto kwenye kutoa elimu ni kwamba inavyoonekana kwamba wananchi wanapata elimu isipokuwa kutii bado inakuwa ni yani kufuata zile kanuni za afya. Mathalani tunasema kwamba wananchi wavae BARAKOA, unakuta bado watu tangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atangaze, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, bado kuna wananchi unakuta kwenye daladala bado hawana BARAKOA, unaenda sokoni bado hawana BARAKOA. Kingine ni ishu ya kunawa mikono. Unakuta tunaweka mathalani kwenye ofisi zetu Manispaa Kinondoni tumeweka ndoo za maji pamoja na mikono, lakini watu wanapita, wengine hawataki kunawa. Kwa hiyo bado tunasisitiza kwamba kanuni zote zile za kujikinga na ugonjwa wa CORONA zizingatiwe. Yani ni kama ni utii wa sheria bila shuruti. Kama ni kunawa mikono, basi hakikisha kwamba unanawa mikono ya maji tiririka na sabuni kila baada ya dakika 20 30, ikiwezekana vile vile kutumia vitakasa mikono sanitizer.
Kuna zile ambazo mtu utakuwa nazo ofisini, majumbani, lakini hata unapotembea siku hizi kuna ile package ndogo, basi unahakikisha kwamba unatembea nayo mfukoni, umeshika mlango wa daladala, umeshika mlango ofisi, umeshika geti, umeenda sokoni, umeshika meza, basi unahakikisha kwamba kila baada ya muda unajitakasa mikono. Lakini hali kadhalika tunasisitiza sana misongamano ya watu bado kwenye mabaa, kwenye majumba ya starehe, kwenye sehemu ya vyakula masokoni, bado kuna misongamano. Tunaomba sana wananchi tafadhali wajitahidi kuepuka misongamano. Kwa hiyo tunasisitiza sana hizi taratibu au sheria ambazo tunazitoa, kanuni za afya zizingatiwe, wananchi wasipuuze.